Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mnaitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari zilizoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Januari 30 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyojiri siku hii ya leo. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kama unavyokitazama kikiwa kinafanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo wa Azam Sports Federation, kombe la shirikisho la Azam, ambapo Simba kesho wataingia dimbani kwenda kucheza na Tembo katika uwanja wa Azam Complex, huku maandalizi ya kikosi hiko yako sawia kabisa na wako tayari kwenda kwa Vaa Tembos kutoka huko mkoani Tabora, lakini wao wanasema kwamba wako vizuri na wako tayari kwenda kwa vaa timu hiyo kutoka kule mkoani Tabora. Na kama unavyotazama kikosi cha Simba ikiwa kinafanya mazoezi kwa mara ya kwanza, mchezaji mpya wa klabu hiyo ya Simba Freddy Michael anakutana na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Aubin Kramo. Wote hawa walishawahi kupita kwenye academy pale nchini Ivory Coast, na taarifa zikielezwa kuwa ilikuwa bado kidogo tu Freddy Michael aweze kusajiliwa na klabu ya ASEC Mimosas, lakini bahati haikuwa njema kwa upande wake, yeye akatimkia katika mataifa mengine katika swala hilo la soka. Lakini pia walishawahi kupita academy moja pale nchini Ivory Coast, na wao wote wakiwa wakikipiga pale. Miongoni mwa academy hiyo ni wachezaji wa Dar es Salaam Young African Pacome Zouzoua, bila kumsahau Yao Yao, wote hao walipitia kwenye academy hiyo. Freddy Michael ni miongoni mwa wachezaji bora na ameweza kukutana na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Aubin Kramo. Imekuwa ni kama bahati njema kwa upande wake, anaenda kukutana na mwa Ivory Coast mwenzie, wote hao wakiwa wako sambamba kabisa kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Kwa taarifa tu zilizoweza kujiri kuhusiana na Aubin Kramo, taarifa za daktari zinasema kwamba sasa yuko fiti na yupo tayari kwenda kupambana na changamoto mpya ya michuano ya kombe la klabu bingwa pamoja na michuano ya ligi kuu Tanzania bara, na bila kusahau kombe la Azam Sports Federation, ambapo Simba kesho wataingia dimbani kwenda kucheza na Tembos. Lakini Aubin Kramo amesharejea vizuri na kesho huenda kocha Abdulhaki Benchikha ataenda kumtumia ama ataenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini pia taarifa iliyokuwa njema, Freddy Michael ameenda kukutana na mchezaji mwenzie mwa Ivory Coast mwenzie, na wako tayari kweli kweli kwa ubora ambao walioweza kuonesha na hiki ambacho kinachoonekana katika uwanja wa mazoezi hapa Mo Simba Bunju Arena, na imani kwamba kuna kitu ambacho kitakachoenda kuongeza chachu, kitu ambacho kitakachoenda kuongeza ubora katika kikosi hiko cha Simba. Lakini tu nikuhabarishe kesho kocha Abdulhaki Benchikha zipo asilimia 60 za kwenda kumwanzisha Freddy Michael pamoja na Aubin Kramo. Ni kama vile ni mchezo wa kwanza, ni mchezo ambao wanaenda kutestiwa au kutesti mitambo. Tusubiri na tungoje kile ambacho atakachokipanga kocha Abdulhaki Benchikha. Watakuwa ni miongoni mwa kikosi hiko cha hapo kesho, ambapo wataingia dimbani kwenda kucheza na Tembos, na hilo ni swala la muda na pia maono mazuri kwa upande wa kocha Abdulhaki Benchikha. Huu ni mchezo wao wa kwanza kwenye kombe hili la Azam Sports Federation, huku mizunguko mingine ikiwa imeshaendelea, lakini wao Simba huu ni mchezo wao wa kwanza michuano hii ya Azam Sports Federation. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Simba wanatakiwa kwenda kukifanya, kwenda kuwadhihirishia ama Freddy Michael, kitu ambacho anatakiwa kwenda kukifanya ni kwenda kudhihirishia umma kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Lakini pia Kwa upande wa Aubin Kramo, tangu aweze kusajiliwa na klabu ya Simba hajawahi kucheza hata mchezo mmoja wa michuano mbalimbali, kombe la klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara na wala kombe la Azam Sports Federation. Hata haya makombe, ili kombe ambalo liloweza kupita siku za hivi karibuni, kombe la Mapinduzi, hakuweza kuwa miongoni mwa wachezaji kwenye vikosi hivyo ambavyo vilivyokuwa vimeingia siku za hivi karibuni. Lakini pia alitokea kule nchini Tunisia na akarudi nchini Tanzania, na Tanzania akaelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji wenzie. Lakini mpaka hivi sasa taarifa zikielezwa kuhusiana na ujio wa Aubin Kramo, amesharejea na sasa yuko fiti, ni muda si mrefu tutamuona katika viwanja vya mashindano, na zipo asilimia chache miongoni mwa asilimia nyingi kesho atakuwepo miongoni mwa wachezaji ambao watakaoenda kucheza mchezo huo wa dhidi ya Tembos. Lakini kwa upande wa Pajobe Omar, naye pia ameweza kuungana na klabu hiyo ya Simba. Tuliona mazoezi yake akiyafanya, lakini pia kocha Benchika amesema kwamba ongeza kitu fulani, kama vile bado ugeni unamsumbua. Kwa kuna tofauti kidogo. Freddy Michael mchezo siku yake ya kwanza aliweza kufanya mazoezi na wachezaji wenzie, alionekana kujituma zaidi na kupambana vizuri, lakini kwa Pajobe Omar ni kama vile bado ugeni unamsumbua. Kwa hiyo ila kwa hivi sasa anaendelea vizuri na taarifa zikielezwa kwa maana kwamba kadri siku zinavyozidi kuongezeka Pajobe Omar atakuwa bora zaidi. Na huyu pia ni mshambuliaji, kutoka pale nchini Gambia. Ni mshambuliaji kutoka pale nchini Gambia. Historia yake naye pia inadhihirisha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Ni mchezaji mwenye kasi, ni mchezaji mwenye ubora zaidi, na ni mchezaji ambaye anajituma akiwa katika uwanja wa mashindano. Kuna kitu ambacho kocha Benchika anachoenda kukifanya, kuongeza idara ya washambuliaji na kwenda kuongeza kasi kwenye eneo la kiungo. Kama itakuwa Kramo atarejea na atapata nafasi kwenye mchezo ama atapata nafasi kwenye kikosi hiko cha Simba eneo la katikati, na imani kwamba kutakuwa na ushindani wa hali ya juu. Tusubiri na tungoje kuona. Ukienda katika upande wa wingback, tunaona Simba wameenda kumuongeza Ladack Chasambi, kwa maana kwamba atakaa upande wa kushoto ama upande wa kulia, atakuwa anatumiwa kama wingback ya kulia na wingback ya kushoto. Lakini kama Aubin Kramo atakuwa bora zaidi na atarejea kwenye kikosi hiko cha Simba, hapo ni chaguo la kocha Benchika kwamba yeye ataona nani ambaye anaenda kuanza naye, na huku taarifa zikielezwa kwa maana kwamba yule Luis Jose Miquissone aligoma kuondoka klabuni hapo Simba kwenda kwa mkopo, na yeye amesema kwamba hataki kwenda kwa mkopo isipokuwa kama uongozi wa Simba wataamuru kumuuza kabisa, basi wamuuze, lakini swala yeye kwenda kwa mkopo, hilo swala yeye halitaki hata kulisikia. Lakini kwa taarifa za ndani zikielezwa kuhusiana na huo ujio wa wachezaji hao, kwa maana kwamba Luis Jose Miquissone anatakiwa kwenda kufanya juhudi zilizokuwa bora zaidi. Tusubiri na tungoje kuona, kwa maana kwamba ni wachezaji, kutakuwa na ushindani kwenye kikosi hiko cha Simba na kila mchezaji academy hiyo. Freddy Michael ni miongoni mwa wachezaji bora na ameweza kukutana na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Aubin Kramo. Imekuwa ni kama bahati njema kwa upande wake, anaenda kukutana na mwa Ivory Coast mwenzie, wote hao wakiwa wako sambamba kabisa kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Kwa taarifa tu zilizoweza kujiri kuhusiana na Aubin Kramo, taarifa za daktari zinasema kwamba sasa yuko fiti na yupo tayari kwenda kupambana na changamoto mpya ya michuano ya kombe la klabu bingwa pamoja na michuano ya ligi kuu Tanzania bara, na bila kusahau kombe la Azam Sports Federation, ambapo Simba kesho ataingia dimbani kwenda kucheza na Tembos. Lakini Aubin Kramo amesharejea vizuri na kesho huenda kocha Abdulhaki Benchika ataenda kumtumia ama ataenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini pia taarifa iliyokuwa njema, Freddy Michael ameenda kukutana na mchezaji mwenzie mwa Ivory Coast mwenzie, na wako tayari kweli kweli kwa ubora ambao walioweza kuonesha na hiki ambacho kinachoonekana katika uwanja wa mazoezi hapa Mo Simba Bunju Arena, na imani kwamba kuna kitu ambacho kitakachoenda kuongeza chachu, kitu ambacho kitakachoenda kuongeza ubora katika kikosi hiko cha Simba. Lakini tu nikuhabarishe kesho kocha Abdulhaki Benchika zipo asilimia 60 za kwenda kumwanzisha Freddy Michael pamoja na Aubin Kramo. Ni kama vile ni mchezo wa kwanza, ni mchezo ambao wanaenda kutestiwa au kutesti mitambo. Tusubiri na tungoje kile ambacho atakachokipanga kocha Abdulhaki Benchikha. Watakuwa ni miongoni mwa kikosi hiko cha hapo kesho ambapo wataingia dimbani kwenda kucheza na Tembos, na hilo ni swala la muda na pia maono mazuri kwa upande wa kocha Abdulhaki Benchikha. Huu ni mchezo wao wa kwanza kwenye kombe hili la Azam Sports Federation, huku mizunguko mingine ikiwa imeshaendelea, lakini wao Simba huu ni mchezo wao wa kwanza michuano hii ya Azam Sports Federation. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Simba wanatakiwa kwenda kukifanya, kwenda kuwadhihirishia ama Freddy Michael, kitu ambacho anatakiwa kwenda kukifanya ni kwenda kudhihirishia umma kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Lakini pia kwa upande wa Aubin Kramo, tangu aweze kusajiliwa na klabu ya Simba hajawahi kucheza hata mchezo mmoja wa michuano mbalimbali, kombe la klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara na wala kombe la Azam Sports Federation. Hata haya makombe, ili kombe ambalo liloweza kupita siku za hivi karibuni, kombe la Mapinduzi, hakuweza kuwa miongoni mwa wachezaji kwenye vikosi hivyo ambavyo vilivyokuwa vimeingia siku za hivi karibuni. Lakini pia alitokea kule nchini Tunisia na